Katel. Ibrahim Ajibu anaweka pasi maridadi sana. Chirwa! Pumzika kwa amani baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hizi ni salamu kutoka kwa Obrey Chirwa, ni mtoto wa rafiki yako mkubwa Kenneth Kaunda, rais wa zamani wa Zambia. Mlikuwa marafiki sana Mwalimu Nyerere. Anakupa salamu katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 18 tangu uondoke Tanzania. Bao la kuongoza kwa Dar es Salaam Young Africans. Mashallah, mashallah, kipaji hicho kutoka Zambia alifanya Sultan Obrey Chirwa, bao lake la kwanza msimu wa Vodacom Premier League. Ndio.
Ilikuwa ni pasi nzuri sana, pasi sukari kutoka kwa Ibrahim Ajibu Migomba, na hii ndio tulikuwa tunasema kutoka pale awali, Baraka Mpenja, inabidi ifikie hatua tuone wachezaji wakiweka ile through ball, mpira unamkuta mshambuliaji anaamua yeye apeleke wapi. Tazama pasi iliyopigwa na Ibrahim Ajibu Migomba, namna ambavyo alijaribu kupokea vizuri kabisa mpira ule. Obrey Cholo Chirwa akamtazama wapi alipo goalkeeper Juma Kaseja, anapasia kwenye kamba kuwapa bao la uongozi Dar es Salaam Young Africans. Ibrahim alipiga pasi akiuchungulia ukuta wa Kagera Sugar ulivyokuwa umeacha nafasi, na akaipokea vizuri pasi ile Obrey Cholo Chirwa anapasia katika kimia.
Dakika 4 kwenda 45 za kipindi cha kwanza. Kagera Sugar hajapata kitu. Yanga goli moja. Benchi ile la ufundi la Kagera Sugar wakiwa wameduaa baada ya Obrey Chirwa kufunga bao. Na nikukumbushe tu kwamba uwanja huu wa Kaitaba Oktoba 22 mwaka jana, Obrey Chirwa alifunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 6. Kwa hiyo hapa ni maeneo ambayo anajidai na kudunda dunda.
Na amekuwa na rekodi nzuri pia mbele ya Kagera Sukari, kwa sababu msimu uliopita tu alifunga mara tatu dhidi ya Kagera.
Sasa ameanza hivi, ninaota ama ni kweli? Yes, Ibrahim Ajibu Migomba, bao la pili kwa Young Africans. Anaanika jezi kama mtu mfupi mwenye maajabu duniani, Lionel Messi kwenye mechi ya El Clasico, FC Barcelona akishinda magoli 3-2. Dakika za mwisho za maajabu za Lionel Messi, alianika jezi japokuwa Ibrahim Ajibu atapata kadi ya njano, lakini goli la pili kwa Dar es Salaam Young Africans, na hili ni bao lake la tatu msimu huu. Baada ya kutoka kule Simba, mtaa wa pili amekuja Yanga, amepata kadi ya njano, lakini scoreboard ni 2. Kagera Sugar hajapata kitu. Ni Ibrahim Ajibu Migomba, mguu wa dhahabu.
Na kweli ni mguu wa dhahabu, kwa sababu mpaka sasa umehusika katika mabao yote mawili yaliyofungwa na upande wa klabu ya soka ya Yanga, akifanya assist ya kwanza kwa Obrey Chirwa na akifanikiwa kufunga bao la pili sasa, akimalizia pia pasi nzuri kabisa ya kwake Obrey Cholo Chirwa. Uliuliza pale mwanzo kwamba unaota, lakini mimi nakwambia Baraka Mpenja hauoti, na hichi ndicho ambacho kinafanywa na Ibrahim Ajibu kupitia guu lake hilo ambalo ameliita la dhahabu, na ni kweli la dhahabu, linahusika katika mabao yote mawili yaliyofungwa na Yanga mpaka sasa, akiasisti na akifunga bao la pili.